Miezi 9 yote ndio. Yanga African.
Hey, njoo. Njoo. Njoo.
YANGA.
He is our guy who does.
Haya bwana. Mambo vipi?
Ehe, bwana mkubwa. Asalamu alaykum mkuu.
Wa alaikum salaam, nakuaje?
Salama kwema.
Kwema, mambo nasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Kwa jina anaitwa nani mkubwa?
Ah bwana, kwa jina naitwa Asumani Mdugo bwana, au Yanga. Bwana Asumani Yanga.
Young African.
Nimekuja kuangalia game la nani hapa la Dar es Salaam Yanga Afrika na Marumo Gallants.
Sasa.
South Africa hapa Marumo.
Sasa hii game unaionaje kwa siku ya leo? Ya kesho.
Hii bwana ya kesho, uwezekano wa kushinda Yanga atakuwepo na uwezekano
Mpango kwenda kuangalia Yanga. Sasa
wa kwenda fainali itakuwepo.
Mheshimiwa mkurugenzi wa Yanga
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hapa tuna mkakati mmoja tu wa kutoka na ushindi.
ndani ya South Africa.
Sasa
Mimi nimetoka Cape Town huko kuja kuifuatilia hii timu.
Umetoka Cape Town sehemu gani mkubwa?
Cape Town, Cape Town, Cape Town Worcester.
Worcester.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Kutoka huko nimesafiri kutoka huko mpaka hapa kuja kuangalia game hii.
Eh. Sasa sasa.
Kwa hiyo yani kesho wabongo wote watakuwa uwanjani.
Eh.
Kuna watu kutoka Cape Town, kuna watu kutoka Worcester, kuna watu kutoka Johannesburg, kuna watu kutoka Pretoria, kuna watu wametoka sehemu zote nyingi nyingi tu, yani kwamba ni waje kuangalia game ya kesho.
Sasa. Sasa.
Yani game ya kesho watu wana uhakika kwamba watashinda.
Kwa hiyo kama sisi wa mashabiki wa Yanga tuna matumaini Yanga anaweza kashinda kwa goli ngapi kwa uwanja wa kesho?
Asielewi goli lakini watashinda.
Oh.
Kushinda ni kushinda, tunataka magoli moja, umeshinda. Unafuzu kuingia nusu fainali, unafuzu kuingia fainali. Kwa hiyo jambo hili limeweka historia kubwa sana kwa timu yetu ya klabu ya Yanga Tanzania na michuano hii hapa.
Sasa Sasa
Kwa hiyo hapa watu wote tunatakiwa tuende zetu uwanjani kesho
ili kwa support
Saa 12 kitu kinaanza pale. Mtanange unaanza saa 12.
Unawaambia vipi mashabiki wenzio ambao wapo nje na South Africa ambao hawajaja kuisupport timu yao?
Wale bwana waliokopo nje na South Africa wale natakiwa waombe dua tu. Yaani hapa tena hakuna cha kuangalia sijui Simba na Yanga, hapa ni kuomba dua tu chama letu la Tanzania lipate ushindi na kufuzu kuingia fainali.
Oh, sasa. Kwa hiyo mbele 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 inasemaje kauli mbiu yenu daima mbele nyuma nyuma?
Daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndo kauli yetu ya kishujaa.
Oh, okay, mwananchi we.
Yeah.
Basi sawa.
Sisi tunashukuru Mungu bwana, tunataka yani nataka nilete tu ujumbe mzuri kutoka kwa mashabiki na Watanzania wa South Africa wajitokeze pale uwanjani ili mradi wakaisupport timu.